Ile tafsiri ya sehemu salama kabisa ambayo unapaswa kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania ni Jicho la Uswazi. Hapa ndipo sehemu salama kabisa ambayo unaweza kufahamu yale mambo yote ambayo yanaihusu entertainment ya Tanzania. Cha msingi sana ni kuhakikisha pia una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile updates zote zinazo drop kuhusu entertainment ya Tanzania. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Pande fulani hivi kila chocho ya Jicho la Uswazi tukifika kwa ajili ya exclusive interview nyingine. Leo tukiwa kwenye upande wa Bongo Movie, tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na mtu ambaye tunaye hapa, nisikuambie ni nani kwa time hii hapa. Chili hapo hapo, twende tukapiga story mbili tatu, alafu utafahamu tuko na nani kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Okay, tunataka tufahamu mambo mengi yanayohusu tasnia ya filamu, lakini yanayokuhusu wewe pia. Tuanzie kwenye masuala mazima ya ukuaji wako, elimu na nini. Tausi amesoma mpaka level gani ya elimu?
Nimesoma mpaka form 4. La kwanza mpaka la saba nimesoma Tosamaganga, Liaramo Primary School. Form 1 mpaka form 2 nimesoma Kalielo. Form 3, form 4 nimesoma Highland. Zote ziko Iringa.
Kwa kipindi kirefu ulikuwepo Iringa.
Yeah, kwa sababu ndo kwetu hata hivyo.
Asili yako ni mtu wa Iringa.
Mimi ni Mnyalu.
Okay. Pia wengi ambao wanafanya kitu ambacho ni kama kipaji wanakuwa mara nyingi wanatoka nacho utotoni. Tasnia ya filamu hususan katika uigizaji, Tausi alianzia tokea utotoni, alikuwa akipenda hiki au alipata tu nafasi katika umri wake wa ukubwa?
Mi toka zamani nilikuwa napenda kucheza mziki. Lakini unajua mambo yanabadilika. Ukifika ukikosa chance ya kuwa dancer, ukipata chance ya kuwa mwigizaji basi hivyo. Lakini nahisi unajua Mungu anakupa kile ambacho yeye kadhamiria uwe nacho. Mimi nilikuwa napenda mziki na ninapenda mziki, lakini naona Mwenyezi Mungu aliona huku hakuwezi kunifaa, akaniweka kwenye maigizo. Na hivyo na cover na ninajitahidi naweza.
Hongera. Kwa mara ya kwanza ulivyoonekana kwenye tasnia ya filamu, nafasi ile uliyoipata kwa mara ya kwanza ni kwa namna gani ulifanikiwa kuipata?
Oh, nilienda kwa Mzee Majuto ili kwa sababu unajua watu mkishakuwa mastaa, watu wakiwa mastaa, mtu unaamini nikimfuata Tausi kwa sababu yeye ni star, anaweza kaniunganisha na mtu wa bendi kwa sababu anajuana naye. Kwa mimi nilimfuata Majuto ili aniunganishe na watu wa bendi. Badala yake nilipofika akanipenda, akaniambia usiende bendi, utaigiza na mimi, mimi ndo baba yako. Akanifundisha basi.
Kwa mwalimu wako alikuwa ni Mzee Majuto. Okay. Kwenye tasnia ya filamu sasa tunaona kwa kipindi hiki, kwa mfano sasa hivi short clip za Instagram zimekuwa zikipendwa sana kuliko serious movie. Hiki wewe unakionaje kwenye upande wa tasnia ya filamu?
Ni wananchi tu wenyewe walivyoamua kubadilisha mambo. Unajua wananchi bwana. Wananchi, yani tuseme mashabiki, wao ndo kila kitu. Kwa wao wenyewe ndo wameamua kubilingisha mambo. Kiukweli hata mimi nyumbani nina TV lakini kukaa kuangalia ni mara chache sana. Yaani muda mwingi niko Instagram. Ndio hivyo naona ndo maisha ambavyo yanaenda yanabadilika. Mwanzo ilikuwa Facebook, sasa hivi Insta hivyo.
Kwa hiyo ili tasnia ya filamu sasa izidi kuwepo katika nafasi ya juu, kutafuta ubunifu wa kuendelea kuwepo kwenye Instagram au serious movies ziendelee kufanya.
Sisi tunachokifanya tunafanya serious movie. Kwa mfano sasa hivi sisi tunafanya tamthilia ambayo inaonekana, lakini ili watu waangalie lazima tutoe vipande ambavyo tutaviweka Instagram. Mtu akiangalia Instagram atataka kumalizia. Kwa hiyo akitaka kumalizia ndo atatafuta hiyo tamthilia inaonyeshwa wapi na ni saa ngapi atakaa ataangalia.
Sawa, tunafahamu mengi sana kutoka kwako. Tuanzie pia kwenye muonekano wako. Naona kichwani mwako umeweka kidoko kimoja matata sana kiwa na dread. Ulipataje idea ya kuweka staili hii kichwani mwako?
Sijui tu, nimeshakwambia kila kitu kinaendana na kulingana na wakati. Kwa hiyo na mimi nimeweka hivyo hivyo, mimi sielewi.
Umetuambia pia kwenye kipaji chako kwamba kwa mara ya kwanza ulikuwa ukipenda mziki na ulikuwa dancer. Mpaka sasa hivi ukiwa nyumbani ndani unaweza ukafanya yale mambo, ukadance, ukaweka mziki.
Nacheza.
Nyimbo gani unazipenda?
Nyimbo zozote mimi napenda. Yaani nyimbo kiukweli sijawahi kuchagua nyimbo. Nyimbo zozote napenda, nyimbo za dini nacheza, nyimbo bongo flava, taarabu, nyimbo zote mradi tu iwe nyimbo nzuri, basi mimi nacheza.
Okay, tumekuona pia kwenye short clip moja hivi imetembea sana Instagram ukiwa na rafiki yako yule pia Mbilikimo, ukiwa unamwambia kwamba shoga yangu upende mwanaume mbaya wa nini?
Ni kipande ambacho kipo kwenye tamthilia.
Tamthilia yenu inayoitwaje?
Kapuni.
Inaonyeshwa DSTV. Kwa hiyo ni kipande ambacho kipo kwenye nani, kwenye tamthilia. Kwa vile ambavyo mtu tunafanya, unajua kila kitu lazima ufanye promo. Hata nyimbo unaona mtu akitoa nyimbo yake lazima aweke kipande Instagram, alafu mtu ndo unaenda mwenyewe kuitafuta ili uimalizie. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyofanya sasa hivi.
Okay, mafansi wenu sasa kwenye ile clip, kwenye komenti zao wanasema hawa mashoga zetu sasa watuonyeshe hao mabwana zao ili tuanze kuchambua tuwajue.
Bwanangu sasa kumuonesha maana watoto aniibia. Hapana, manyakunyaku wapo wengi. Bwanangu ni mzuri, kwa hiyo naogopa kumuonesha.
Muonyeshe siku moja hata kidogo waweze kumfahamu.
Hapana, hapana, haiwezekani. Hawezi kumuona.
Je, sasa kwa sasa hivi kama kuna wanaomuona kitaani huko wanakuona naye na wanakuibia kimya kimya, sio kwenye mitandao?
Aso mbaya, unajua bora uibiwe kimya kimya huko mtaani kuliko ukaibiwa kwenye mtandao, inauma kwa sababu kila saa unamuona mwenzako, alafu unajua alomuiba kila saa anampiga picha anamposti. Inaumiza.
Tunaelekea kwenye siku ya Valentine, unamwambiaje sasa yule mtu ambaye unampenda na hutaki kumuonyesha?
Haya mwenyewe anajua. Anajua, lakini nitamuonesha tu kwa sababu harusi inakaribia, kwa hiyo lazima ataonekana.
Harusi ni mwaka huu 2019.
Sijui.
Nyie kama mlivyopanga mmepangaje? Kwa sababu lazima mmeshauriana, mmepanga ratiba zenu.
Wewe, hayo ni mambo ya familia. Nishakwambia kwenye harusi ataonekana.
Mafansi sasa wanataka kujua ili wakae wakisema mwaka huu sitakosa harusi ya dadangu Tausi, ya shabiki wake. Mashabiki zako wengi watapenda kufahamu hilo ili waweze kufika kukupa support.
Nishakwambia kila kitu sasa hivi lazima kiende Instagram. Kwa hiyo ikiwa bado siku mbili nitasema jamani, bado siku mbili harusi yangu itafanyika sehemu fulani.
Okay, mipango sasa kwa mwaka 2019 kwenye kazi yako ipoje pia?
Unajua kila Tausi mimi wakati naanza, sio Tausi mimi hapa nilipofikia. Kwa hiyo kila siku mtu unavyoangalia wenzako wanafanyaje, lazima na wewe unajitahidi uongeze nini, uache nini. Yaani nafikiri hivyo kwa sababu pia hata zamani sikuwa naongea sana kama sasa hivi. Kwa hiyo unajitahidi unaangalia ni nini ambacho kinanifanya mimi ni kwenye uigizaji wangu watu wakapenda sana. Kumbe wanapenda nikiongea sana. Wanapenda nikiwa mtata, nikiwa mkorofi. Kwa hiyo kuna vitu inabidi ujifunze ili kuongeza. Yaani ya sasa hivi tuloishia sasa hivi, sio itakao kuja tena mbele.
Kuna mtu yoyote alishawahi kukufuata hususan hawa ambao wapo mtaani wanatamani kupata nafasi kama yako, kujaribu kukuomba uweze kumwelekeza jinsi gani anaweza naye kufanikiwa kama ambavyo unafanikiwa wewe?
Wengi, alafu sasa wao mtu anavyokufuata anakuambia mimi nataka wewe ndo unisaidie. Sasa mimi sina kampuni, sina production yoyote. Hata nikisema namsaidia namsaidiaje? Yaani hapo ndo inakuwa tatizo. Mimi naambia hebu jifunze. Yaani kuwa jirani, zikitokea labda watu wanatafuta nini wasanii kwa ajili ya kuigiza audition, nenda fanya hivi. Pia lakini kaa kwenye nini hivi nini mazoezi makundi, kwa sababu kuna watu wengine wanatoa tamthilia zao wanategemea makundi. Mimi sina kundi, kwa hiyo nitashindwa kumsaidia mtu, nitamsaidiaje?
Tia za mafanikio yako umetuambia hapo zamani umekutana na Mzee Majuto akafanikiwa kukufundisha na ukawa katika nafasi fulani. Tukiachana na Mzee Majuto, nani mwingine mwigizaji mkongwe ambaye ulishawahi kuwa naye karibu naye akawa kama mwalimu wako?
Sikuwahi kuwa na mwingine. Baada ya kuwa na Majuto, Majuto akanikabidhi kwa Lamata. Kwa hiyo Lamata yeye ndo ni mwalimu mkuu sasa. Yaani mwalimu mkuu ni nani? Majuto, Lamata ni mwalimu mkuu msaidizi, tuseme hivyo.
Okay, tumeweza kufahamu mengi kutoka kwako ambayo yanahusu tasnia ya filamu, lakini yanakuhusu wewe pia. Umekataa kuwaonyesha fansi zako yule Mr. Sasa kuna bwana mmoja hivi ambaye pia amepita sana kwenye mtandao wa Instagram. Juzi alikuwa na sherehe ya kumvalisha pete mchumba wake, akalia sana pale wakati anamvalisha pete mchumba wake. Tausi, usije ukafa siku ya kuvalishwa pete.
Sasa nafia nini? Labda nitakimbia mbio.
Upendo kazi.
Nitakimbia mbio. Hata nifukuzaje kunivalisha?
Kipi kitakukimbiza sasa?
Si upendo, haujui kuchukuchotae. Bwana hawezi kutokea. Halo, naitwa Tausi Ndegela, rais wa watoto. Usisahau kusubscribe Jicho la Uswazi. Jamani, kitu Kiingereza hiki. Ni jicho kweli, nimechoka. Bwana bye.